Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lako na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wako kamili. Haleluya. Nilikuwa naangalia saa pale. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wale ambao sifahamiani nao kwa majina, naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga. Natumika kama mwinjilisti au mwalimu. Kokote tunafiti. Maana huwezi kupeleka ualimu vilabuni na sokoni na barabarani. Kule tunapeleka uinjilisti. Haleluya. Kule tunasema Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu anafaa, Yesu anapendeza. Kule tunasema. Lakini ndani ya kanisa hatusemi hivyo. Ndani ya kanisa tunakumbushana na kujuzana sheria ya Mungu, kuijua sheria ya Mungu zaidi. Haleluya. Maana wote tumeokoka, tulishahubiriwa sana sana. Lakini tofauti ya Mungu ilivyo ni kwamba anaye perform hapa, wewe unaniona mimi, lakini ni Roho Mtakatifu anayezungumza na wewe. Haleluya. Ukinitazama mimi mwenzangu imekukata. Hakika imekukata. Si hani hutanipenda hata kidogo. Wewe mtazame Mungu ndani yangu. Haleluya. Mimi ni kama spika tu. Hii spika nzuri kwa sababu inafanya kazi. Lakini ukiipaki haina maana. Ila inapozungumza unaona uzuri wake wa spika. Kwa hata mimi utauona uzuri wa spika kwa sababu inaongea. Haleluya. Ukinikataa, Yohana akasema kama hamtaki mimi kunipokea basi sauti ya mtu aliye nyikani muisikilize. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanzo tulidonoa donoa tu. Lakini wengi nimewacha njia panda hapa. Hakuna mtu ambaye, yani kama nitauliza swali, nani mwenye swali hapa? Wote mna maswali kwa sababu niliishia njiani. Haleluya. Tulisema mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi tulisema mbingu ni wachungaji au ni Mungu ndani ya wachungaji. Na nchi ni wewe unayelisikiliza neno la Mungu na kulitunza. Wewe ndio nchi. Haleluya. Wewe ndio nchi. Dunia imetoka wapi? Mungu hajaumba dunia. Dunia imetengenezwa na usaliti wako. Dunia imetengenezwa na uharibifu. Mungu ameziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Nataka nikufundishe kitu hapo. Dunia imetengenezwaje sasa? Imeanza kutamkwa ndani ya Biblia. Maana kwenye Biblia dunia imeanza kutajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Lakini kule nyuma kulikuwa shwari. Imezungumzwa dunia hapo. Kuanzia hapo mpaka kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4, dunia ikakomeshwa. Hapo huoni dunia tena. Dunia imekomeshwa. Imekomeshwaje? Wakati huyu mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura ya Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, hakuna dhambi kule. Sasa nikwambie kitu. Tunaposoma Biblia, makosa tunayofanya ni haya. Ndio maana Biblia unaposoma inakuwa kizungumkuti. Na aliyepewa akili na mamlaka ya kuisoma Biblia na kuielewa ni mimi na wewe. Shetani hasomi maandiko. Hivi shetani hasomi neno, muelewe. Shetani anasoma maandiko ila hasomi neno. Kuna watu nasikia kama ni neno, naye shetani anasoma sana. Shetani hasomi neno. Neno ni moto. Yaani neno ndio Mungu mwenyewe. Haleluya. Shetani anasoma maandiko. Andiko unaweza kalizuia. Utalizuia, lakini neno. Hebu maandiko kipofu anasoma. Lakini neno analisoma. Kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu, huyu Yesu sasa anayezungumza na wewe sasa.
Katika ulimwengu wa mwili ilikuwa ni lazima anivae mimi ili ajidhihirishe kwako live. Ndio maana nasema uruhusiwi hata kumnyoshea kidole huyu mtumishi wa Mungu, uruhusiwi. Ukininyoshea kidole uninyoshei mimi, unamnyoshea Mungu aliye ndani yangu. Haleluya. Hasa kwa wachungaji, achana na sisi wainjilisti, wana sisi tunapita nje. Wachungaji, jukumu ya wachungaji sio mchezo. Leo hii kwa sababu ya ukata, si ukata. Alafu ukata. Narudi nyuma. Hapo narudi nyuma hapo. Nini maana ya zaka? Zaka. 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 Ingewezekana zaka hata wazee wa kanisa hawaruhusiwi kugusa. Hata kuhesabu hawaruhusiwi. Zaka hawaruhusiwi, hata kuzigusa hawaruhusiwi. Zaka ni siri yako wewe na Mungu wako. Zaka ni sehemu ya shukrani. Kile ulichokipata, zaka ni lazima. Sio ombi. Sadaka ni ombi, lakini zaka ni lazima. Faida ya zaka, zaka kwanza, zaka haiongezei kipato chako. Tuelewane hapo. Zaka haisababishi kuongeza kipato chako. Zaka unamrudishia Mungu vilivyo vyake. Ndaga kiara umbele ifi ngabire, lakini kati ya hivi ulivyonipa, hiki sio cha kwangu, ni cha kwako. Tumejifunza, maana tukiulizaga swali hili, Mungu ni nani? Wengi wanasema Mungu ni roho. Kweli Mungu ni roho. Hata wewe jamani, unajua mwanadamu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza, huyu mwanadamu ni roho. Na sifa ya pili, huyu mwanadamu ana mwili. Shetani hana mwili, ana roho tu. Hatujamzidi. Bahati mbaya huyu jamaa huyu, yeye sifa aliyokuwa nayo, maana yeye ameumbwa, tuelewane, yeye ameumbwa na Mungu, lakini Yesu amezaliwa. Tofautisha kuzaliwa, aliyezaliwa na aliyeumbwa. Yeye amezaliwa, lakini sisi na yule jamaa yule Lucifer tumeumbwa. Kuumbwa na kuzaliwa ni vitu viwili tofauti. Asubuhi niliuliza Mungu ni nani? Huyu Mungu mwenye majina, maana jina la Mungu unaweza kulitaja kuanzia kesho mpaka wiki ijayo na usipate jibu kamili. Wengine wanamuita Elohim, wengine Elishama, wengine Jehova Nisi, wengine Niko ambaye niko, wengine Emmanuel, wengine yani anaitwa, utataja majina yote hautapata. Je, Wazambia wanataja kama tunavyotaja sisi? Wana namna yao pia. Wa Malawi pia wana namna yao, lakini ni Mungu huyo huyo. Kwa huyu Mungu mmoja tunamleta kwenye moja. Ni nani? Tumesema ni nani? Mungu ni muumbaji. Hilo ndio jina kuu la Mungu. Mungu hana jina lingine zaidi ya hilo. Mungu ni muumbaji. Kwa kama Mungu ni muumbaji, maana yake jukumu letu sisi ni kupiga goti mbele yake kila wakati, kila saa na kila muda. Tunasema mtakatifu, mtakatifu. Kwaya zinaimba vizuri. Wewe ambaye uimbi kwaya, mimi nasema pole. Pole, jiunge na wenzio mwenzangu. Wewe hutaki tuwe tunakuona unavyosebeneka hapa, hutaki. Baki nacho. Inafika mahali unasema, hey, yule ndio ningekuwa mimi pale. We mwenzangu njoo na wewe. Dada yangu Tumaini anaimba, yani anaimba. Ah, huyu dada huyu. Hey, anaimba jamani. Tunapata raha wengine. Kwanza yeye ndio chanzo cha mimi kufika hapa. Mchungaji wako mimi hatukufahamiana kabisa. Yeye pamoja na dadangu mwingine hapa, yule amesimama kule nyuma. Wao walinikuta sehemu nafundisha, wakasema kwa hii mafundisho haya sijui, lakini Mungu akikupa kibali tukaongea na mchungaji uje na kwetu, yatukolee wote tujifunze kwa pamoja. Lakini leo imetimia, haleluya. Leo imetimia. Kwa hiki ambacho wao hawa wawili wamekifanya, hautafanana nao, maana wametengeneza mioyo ya wengine kumrudia Mungu. Haleluya. Wamefanya kitu cha msingi sana kwenye maisha yako hawa watu hao. Ndio chanzo cha mimi kufika hapa.
Nikaongea na mchungaji, mchungaji unanifahamu? Akasema a, sauti tu. Sasa hii sauti unaijua? Akasema a, basi mimi ni fulani. Nikaanza kujitambulisha. Akasema ndio wewe ulikuwa kijana kadogo dogo miaka fulani fulani. Nikasema ndio mwenyewe mimi. Sasa baba, naomba madhabahu na mimi niseme kidogo na wana wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka niseme kidogo hapo. Baba wa watu hakuwa na kigugumizi. Yaani nyie baba wa watu, yani kwanza mimi nasema amenipokea kama mtoto. Unajua mtoto hata kama mbaya tunasema ni mzuri, ila baada ya hapo akiingia naye chumbani anaanza kutafuta mjeredi wake alipokuwa ameweka. Mwanangu kuhususia kubandu kwa watu, mwanangu wewe ni mwizi. Pale kwa watu nimesema wewe sio mwizi, lakini ni mwizi mwanangu, nitakula mijeredi chumbani. Lakini kwa watu walisema mwanangu sio mwizi. Yupo mama mmoja mwanaye anaiba, wakienda kushtaki kwa mama yule, anasema mwanangu sio mwizi, anasingiziwa. Wakasema mama, tukija kumkamata tutakuleta eneo la tukio tulipomkamatia mtoto wako. Bahati nzuri ikafika hiyo siku mwanaye amekamatwa, hakika amekamatwa kweli kwenye eneo la tukio. Yule mama akasema mkimkamata muje mumchomage moto. Alitoa ridhaa mwenyewe akiamini mwanaye sio mwizi. Walimchoma na moto wa mabua. Yaani bora kuchomea tairi. Wa mabua unaunguza taratibu taratibu. Wa mabua. Mbele yake anashuhudia Umalila huko miaka fulani. Anashuhudia. Wamama, asubuhi nimewaambia nyinyi kazi ambayo Mungu amewapa nyinyi ndio mnasambaratisha dunia sasa. Unaweza ukashangaa vita inayoendelea huko, nyinyi mlisababisha. Kwa sababu unakuta rais na rais huyu wanatembea na mwanamke mmoja. Kwa huyo mwanamke wanaanza kugombaniana. Mara ikaleta shida, huyu wakaamka ndugu zake na huyu akaamka ndugu zake, alafu ikaleta shida. Kwa wanawake wanaangusha ulimwengu. Siku moja chuo cha Musti pale, binti mmoja wa Ikuti. Kumbe yule binti ana rafiki yake wa kiume mwanachuo. Huyo binti ana rafiki yake wa kiume wa Ikuti hapo hapo. Sasa huyu anasema ni wa kwangu na huyu anasema ni wa kwangu. Kilichofuata pale ikawa vita sio ndogo. Chuo cha Musti kile Waikuti wakasema msipite hapa na wa hapa na wa, ina maana ikawa vita baina ya wanachuo na wanaikuti. Ile vita ilisababisha wanafunzi wengine kufukuzwa hata chuo. Karibu mwezi mzima wa kule hawapiti hapa, wanaanza kupita kule watokezee Nzovwe. Kita mwanamke aba mama aba lori mkutupurura. Yaani kama ni mtu umekatwa katwa, imebakia tawi hili moja. Tusemage jamani, si ndio hivyo hivyo? Nimesema asubuhi, mume wako akiwahi kurudi nyumbani unasema leo hujapitia kwa wapenzi wako baby. Akichelewa kurudi nyumbani, leo ulikuwa kwa wapenzi wako. Akikutoa out akupeleke kuzuri, unasema ndio unakokujaga na wapenzi wako huku. Sasa huyu mtu afanye kipi kwako? Wanaume wakati mwingine unakuta amebeba zawadi anampelekea mkewe nyumbani, iko mfukoni, ana furaha ya ajabu, lakini pokea yako kinabaki mfukoni, kwa sababu kile kitu alichokibeba ni cha mwanamke. Ataondoka nacho, moyo wake umevunjika. Wababa wanataka kitu kidogo sana, kidogo mno. Wewe unafikiri ukijibidiisha kufua nguo zake lundo atafurahi? Si kweli. Wewe unafikiri ukimpikia chakula kizuri kingi anachopenda atafurahi? Si kweli. Wao wanachokitaka ni hiki. Unampokea kwanza, unamkalisha kama ni chumbani au kwa sebule, unamwangalia usoni, unasema baba, pole, unateseka sana kwa ajili yetu. Hebu inafanana na kufua nguo zake nyingi? Hiyo inafanana na kumpikia chakula kizuri? Havifanani. Hiyo ni kubwa. Yaani hizo nguo nitakuonea huruma, nasema mama tupeleke kwa dobi.
Usiteseke. Usiteseke, tupeleke kwa dobi. Hiyo sio funguo ya maisha ya familia. Haleluya. Na baba nao mwanamke akighafirika hajawahi kuzalisha kizuri baada ya hapo. Hajawahi. Anaishi kwa hofu. Kwa ile hofu inaendelea kuzalisha kuogopa, na anapoogopa kitakachotengenezwa mbele ni uharibifu. Kumbe inatakiwa useme tu loli angarezi, lakini nisizalishe mengine yaishie tu hapa. Baby, nisamee, kosa sio lake, lakini inabidi ombe yaishe. Ufahamu wa mwanamke ukikaa sawa hawezi kuharibu tena. Kwa vyanzo vya kuzalisha mabaya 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 ndani ya nyumba, manake baba amesimama kwenye msimamo wake. Huyu mwanamke unafikiri unamkomesha, unarudi saa 8 usiku, saa 9 usiku, kumbe ndio unaangamiza. Turudi kwenye neno. Hawa, Eva, Adamu. Nimesema Mungu hakumuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mtu. Huyu mtu sasa ndio kule na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wanaongea ni Mungu na nafsi zake zile zingine zile tatu. Mungu na zile nafsi zake tatu wamekaa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. 27 anasema Mungu akamuumba na tumfanye wingi. Alafu tena Mungu akaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Ehe. Pale panaonesha kabisa Biblia, Mungu aliumba mwanaume na mwanamke siku hii moja. Ndivyo Biblia inavyozungumza pale. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Pale ukisoma Biblia ovyo utahisi hivyo. Asubuhi tumesema hivi, Biblia ina sura hii moja, ina sura ya pili. Naomba mmoja afungue Mwanzo sura ya pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 29. Mwanzo 31, kitabu cha mwisho kabisa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho 31 ile. Bado si ndio karatasi kamoja tu kwenye Biblia ka kwanza pa umemaliza. Vijana hamupo? Mpe maiki yule.
Mwanzo 1:31.
Msikilize hiyo jamani.
Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Simama hivyo hivyo. Walikuwa wanafunua Biblia baba, hawajakusikia. Jamani, nimesema hivi, tutejereze, tusikilize. Kwa nini nasema Biblia ina sura moja? Mwanzo sura ya kwanza, soma yote. Nenda Mwanzo sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia imeishia hapo. Kwamba tunachanganya. Kwa nini nasema imeishia hapo? Huo ni ufupisho wa Biblia nzima. Alafu kuanzia Mwanzo sura ya pili mstari wa 5 pale ni historia. Sasa watu wanachanganya ufupisho au yaliyomo wanachanganya na historia. Ndio maana Biblia inakuja kuchanganya hapo. Naomba urudie wakiwa wametuliza akili, Biblia wameziacha pembeni.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Usikilize vizuri. Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 31.
Amen.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya Na tazama ni alichokifanya. Maana yake amemaliza vyote alichokifanya. Na tazama ni chema sana. Endelea.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Na tunajifunza kwamba siku ya sita ndio siku ya mwisho. Japokuwa mimi nimeongezea cha kwangu kwamba uumbaji wa Mungu haukukoma zile siku sita. Unajua kwa nini? Zile siku sita haukukoma. Leo hii ukifuga kanguruwe kamoja nyumbani, baada ya miaka miwili tunakuwa watu ngapi? Ni wewe umeumba utu. Mkioana wawili mkiingia ndani, baada ya miaka mitano mnakuwa wangapi? Ni wewe umetengeneza huyu. Je, Mungu alishia uumbaji siku sita au anaendelea? Kwa Mungu anaendelea kwa namna nyingine. Kwa Mungu uumbaji wake au kukoma zile siku sita. Turudi kwenye siku sita zile zile. Wakati Mungu sasa amemaliza kila kitu ile siku ya sita, anasema kila kitu ni chema, lakini kinakamilishwa na mistari inayofuata miwili pale, minne pale. Hiyo sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapo ndipo msikilize jamani, ambapo Biblia imeishia hapo. Yaani pale atakapoishia huyo kwenye Mwanzo sura ya pili, pale ndipo ni kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Chote kimeishia hapo atakaposoma huyo. Ni Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba usome.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Mupeleke
Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Sikiaga hiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Amen. Amen.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Amen.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Amen. Sasa huo wa mwisho. Huo wa mwisho ndio usitege masikio. Huo mstari wa 4. Yaani huo ndio utulize akili yako. Soma baba, funika Biblia nzima usome hapo. Funika hapo, ukisoma hapo utakuwa umefunika Biblia nzima. Ukiongeza vya mbele umeongeza vya kwako. Na Biblia inasema anayeongeza na anayepunguza. Hebu malizia hapo, tufunike Biblia hapo.
Asema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Hajapatia kidogo kusoma.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilizoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Na nchi zilipoumbwa. Vipi, kuna cha kuendelea hapo? Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi siku ile zilipoumbwa. Biblia imeishia hapo. Hakuna kingine kinaendelea mbele. Chochote kinachoendelea kuanzia hapo kwenda mbele ni historia, ni fafanuzi zaidi ya kile kilichofanyika hapa. Ndio maana sasa kama haujaelewa utaanza kusema Mungu aliumba mara mbili. Nataka nikuelekeze hivi. Biblia tumesoma pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Inasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Inazungumza wakati mmoja. Haleluya. Ehe. Aya, Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, usikilize. Biblia inasema akaona si vema awe peke yake. Ha! Mbona huku anasema ameumba mwanaume na mwanamke? Kumbe huku mbele kunatuambia namna ambavyo Mungu sasa alikuwa anafanya fanya kazi hapa. Ndio maana mbele huku kila kitu kinajirudia, ila kwa maelezo kwa upana. Kwa huku mbele ni historia ya yale tuliyoyasoma huku Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili mstari wa 4. Kwa usije ukachanganya yaliyomo na historia. Kwa hapa panafanya tuishi tu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kitabu cha Ufunuo kina sura moja tu, mstari wa kwanza mpaka wa 8, ambao Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika kumwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikie maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kumbe muda hautoshi. Tunasomaga tu vyote, unasoma tu, unasoma. Na faida ya kuzijua sheria za Mungu na faida ya kuijua mitego ya shetani.
Ni kusoma Biblia tu. Hamusomi. Leo tumerahisishiwa, Biblia zimewekwa kwenye simu. Hiyo simu ukiwa kwenye gari, fungua Biblia yako. Kuna kitu utashika tu. Ukiwa chooni, zile dakika zako 3-5 unazokaa chooni, soma Biblia. Wewe egesha tu Biblia pale mbele. Tulia pale. Anza, kuna kitu tu utachukua. Yaani umfanye Mungu awe rafiki yako kwenye maisha yako. Unamuweka huyo rafiki yako ndio awe rafiki yako. Rafiki yako huyo huyo ukimpelekea kitenge anaanza hivi, amenionaonaje mimi? Hey, we nimetoa kwa moyo wa upendo. Amenionaona. Yaani udhaifu wake, yani kushindwa kwake ndio anahisi mnamsema. Yaani anahisi hivyo. Haleluya. Dunia nani ameitengeneza? Inatengenezwa hivi. Dunia inatengenezwa hivi. Wakati Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tumesema mbingu ni nyingi na nchi ni waumini wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12. Kile kilikuwa kinasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Sasa tunaanza kuangalia subira ya watakatifu. Wewe ni mtakatifu? Halo. Tumesema Upentekoste ni utakatifu. Upentekoste ni Kristo. Aha. Ipo siku nitakuja nije na somo linalotofautisha Kristo na Yesu. Alafu na Yesu Kristo. Hey. Nyie muda hautoshi jamani, tuna vitu vingi vya kuzungumza hapa kwa sababu lengo ni tupuluniwe. Leo hii mchungaji wako amepewa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma. Hukupewa wewe, amepewa mchungaji. Na ndio baba na ndio Mungu mwenyewe. Mchungaji wako ni Mungu mwenyewe. Mungu ni roho. Je, sisi tunaongea na roho hapa au tunaongea na mwili wa mtu? Kwa ile roho ya Mungu sasa ndani ya mchungaji wako. Ndio maana huruhusiwi kunyosha kidole, kwa sababu ile roho ni Mungu mwenyewe ameamua kujidhihirisha ndani ya mchungaji wetu. Haleluya. Ehe, hapo hapo. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Hii eti watakatifu. Kiswahili hiki nyinyi. Kiswahili hiki. Mwanzo tumesema neno mwanzo halitoshei kwa Kiswahili, halitoshei mwanzo. Lakini tafsiri ya Biblia kwa Kiingereza neno mwanzo ni Genesis. Genesis tumesema ni asili ya mwanadamu au asili ya uumbaji wa Mungu au original yako wewe. Wewe ni original. Kwenye original ndiko kwenye utakatifu. Na kwenye utakatifu ndio connector au connection baina ya mwanadamu na Mungu. Hii kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini Yesu alizaliwa? Kuzaliwa kwa Yesu maana yake ni kutupatanisha sisi na nani? Na Mungu. Lakini kufa kwa Yesu ni kitu kingine, ondoleo la dhambi. Hello. Hey, paka muhemi. Nimeona muhemi. Yaani kama mmekaa hivi kuta tu. We, ndio nini sasa? Ah, mnasikiliza, msikilizaje. Ah. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Kwa nini nimekomana hapo? Kwa nini nimekomana hapo? Kanisa letu ni la Kipentekosti. Kanisa letu ni la Kristo. Kanisa letu ni halisi. Kanisa letu ndio uhalisia. Yaani hebu tazame, ona kama unaona sura ya Mungu. Nimesema ile nguvu ya Mungu imeingia kwa mchungaji wako. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27. Biblia inasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Nani huyu? Mchungaji amepewa fimbo, sio ya mwanzi. Wachungaji wengi ukiwauliza hii fimbo ya chuma uliopewa kwa sababu gani, utasikia ni alama ya uongozi. Why? Ni kazi, ni kazi, amepewa kazi. Na ndio maana Mungu anapompa hii kazi akasema peke yake hawezi, Akamfanyia msaidizi kwenye kazi hiyo. Alipompa fimbo ya chuma, alipomsaidia kumpa yule mwanamke msaidizi, akasema kuanzia sasa wewe utaitwa Adamu. Adamu ni kazi. Na wewe ukikubali kuitwa Adamu, maana yake umekubali kazi. Hawa ni kazi. Mungu amewapa kazi. Nimesema ukimdharau mama mchungaji, umemdharau Mungu moja kwa moja. Ukimdharau mchungaji, umemdharau Mungu moja kwa moja. Mungu amewapa kazi. Amewapa fimbo ya chuma. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Hey, sasa sikiliza. Tunarudi Ufunuo hiyo moja mstari wa kwanza. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumishi wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Na haya akatuma kwa mkono wa malaika kumwisha mtumwa wake Yohana. Yohana, mtumwa wake Yohana. Jamani, usikilizage hapa. Kumbe mchungaji, hii fimbo ya chuma imeendaje kwake? Kwanza anasema ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa nini anasema wa Yesu Kristo? Anasema aliopewa na Mungu ili awaonyeshe watumishi wake. Inatoka rohoni hiyo, inatembea ili utafute mwili, ili Mungu aishi na sisi wazi wazi. Na ndio maana anasema kwenye Amosi 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12, anasema hamleti zaka kamili. Zaka kamili. Nimesema zaka sio ya mtu mwingine yoyote, ni ya Mungu moja kwa moja. Na ndio maana anasema nalikuwa uchi hamvaa, na alikuwa na njaa hamkunilisha. Hii roho inakula, hamshtuki tu. Yohana 1:14 anasema nalifanyika mwili nikakaa kwenu. Yaani roho ikaingia kwenye mwili wa mtu ili tumuone Mungu zaidi. Nimesema mwanzo kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 tumesoma pale, kinasema enendeni kwa mataifa mkawafanye kwa wanafunzi. Sio wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wetu sisi, wanafunzi wako wewe. Enendeni kwa mataifa mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20 anasema tena mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi, tulioamuliwa sisi tukawafundishe. Anayefundisha ni Yesu au ni wewe? Sema ni mimi, sinisikie. Hamusemi ni mimi, sema ni mimi. Hey, unawafundishaje? Matendo yako yanawaaminisha Yesu ndani yako kwamba Yesu anayemtumikia huyu ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa yale matendo yako tunayahitaji sisi. Hatuhitaji kiroho chako maana hatukioni. Tunahitaji tunapopaona sisi kwako. Unaishije na watu huko? Unadharau mabalozi, unadharau wenye viti, unadharau madiwani. Tena tuna viburi sana sisi, tunasema kanisa litanizika. Kanisa litanizika. Hey! Na mchungaji amerahisisha zaidi, amesema hata kama ni mshirika amefiwa na mtoto wake, hata kama mtoto alikuwa mpagani, ni wa kwetu. Sawa, pale pa kuzika pa kwenu. Haya, mtendaji akisema marufuku au mwenyekiti akisema hamuziki hapa, katafuteni kwa kwenu. Tunapo. Leo hii kanisa limejengwa hapa kwa mamlaka zao, tuna vibali vyao. Tukitaka kuweka mikutano hatuweki ovyo ovyo kama kanisa. Tunaliomba serikali mamlaka, tunaomba, tena wanabembe kwanza wanashikaga mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Maana unaweza kaambiwa kuna hospitali kwa pale, kelele hatutaki. Serikali ina nguvu kuliko kanisa. Kwa upande wa mwilini tunaishi na serikali. Iheshimu serikali mitaani. Mheshimu balozi wako. Balozi akifika nyumbani kwako mpokee, mheshimu. Mwambie asante, karibu, mmekuja na kwangu. Ndio tunakukumbusha kwenye maendeleo Jumatano. Kuwa wa kwanza. Ipo siku utatokea msako wa kuvunja makanisa. Atakaye kutetea wewe, atakayetetea kanisa letu ni balozi huyo huyo unayemdharau. Lakini ukienda heshima ya matendo yako mema kwa balozi yule, Utamtangaza Kristo ndani yake. Haleluya. Kwa sababu hii balozi, maana yeye ndio anayewajua na mwenyekiti, lakini rais hawajui. Kwa hiyo rais anasema kavunjeni makanisa, kapunguzeni pale yabaki mawili, pale libaki moja, pale yabaki matatu, kapunguzeni. Unafikiri wanatuma kwa kina nani? Wanatuma watendaji. Watendaji wanatujua sisi. Wanaotujua sisi ni wenye viti na mabalozi. Kwa huyu balozi, kwa sababu tunamdharau, kwa sababu tunaishi vibaya nao huko, ataanza, tunaanza la pale na la pale, tutaacha la pale na la kwetu liwema kwenye kuvunja. Ziheshimuni mamlaka zilizowekwa. Haleluya. Kwa mwenyekiti lile kundi analoliongoza na mimi niko nyuma yake. Kwa ile nguvu ya Mungu ndani ya yule mwenyekiti ndio inayomuongoza mwenyekiti ili kundi alilolibeba ili liende salama. Leo hii makanisa yameingilia mamlaka za Kaisari. Nini kinatufuata? Nini kimefuata? Wanafunga na makanisa kwa sababu Kaisari, Yesu alisema vya Kaisari mpe nani? Kaisari. Sisi tuna vya kwetu ambavyo ni Yesu Kristo. Ukichanganya vya Kaisari ukavileta hapa, itakuwa confusion ndani ya Mungu. Haleluya. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Watakatifu, subira watakatifu. Nimesema ni hapa. Atakayesababisha pawe subira watakatifu ni matendo yako huko mitaani. Haleluya. Ni matendo yako mazuri huko yatafanya hapa waseme pale. Wabalozi wenyewe wasemaga, bwana kanisa, huyu mgonjwa, huyu mtu mpelekeni kwa warokore wa pale. Kuna kanisa liruka waruka wamesema wa pale. Pale wapi? Wanyoshe kwetu katika jina la Yesu. Wanyoshe kwetu katika jina la Yesu. Wanyoshe kwetu katika jina la Yesu. Kwetu pawe mlima Sayuni. Kwetu pawe mlima wa makimbilio. Kwetu Waislamu waseme pelekeni pale. Sisi tumeshindwa, pelekeni pale. Pawe kwetu. Haleluya. Na kukaripia, lakini hakuna shida. Lengo ni moja tu. Tutoke kwenye maisha haya. Tutafute maisha mazuri, maisha ya uzima wa milele. Haleluya. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Hapa. Huyu mtakatifu. Kiswahili hiki. Twende kwa Kiingereza. Ha. Kimo. Hata kama hatuongei ongei lakini kimo. Kwani Kinyakyusa sisemi? Kwani mimi nimezaliwa mjini hapa hapa, nimezaliwa manispaa hapa hapa. Kinyakyusa kiko Tukuyu, nimekipata wapi? Kisukuma najua kidogo. Najua jua Kisafa najua tunaongea tu. Lakini tuachane na hivyo. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Kiingereza kinasema mwanadamu mtakatifu hayupo. Kiswahili kinasema mwanadamu mtakatifu. Kiingereza kinasema hayupo. Kivipi? Tunarudi kwenye Biblia. Hiyo hiyo Ufunuo 14 mstari wa 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Tunarudi hapa. Kiingereza kinasema huyu mtakatifu mwanadamu. Huyu mtakatifu ambaye kwa Kiswahili ninyi mnasema mtakatifu, lakini kwa Kiingereza kumeweka makundi mawili. Kundi la kwanza utakatifu anaitwa holy. Holy maana yake hajawahi kutenda dhambi, hata kuja kutenda dhambi, hana dhambi, sio mdhambi. Ndio maana ya neno mtakatifu. Holy. Holy ni utakatifu. Holy ni Mungu mwenyewe. Holy ndio Yesu mwenyewe. Holy ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya. Huyu mwanadamu sasa, kwa nini Kiswahili kinamuita mtakatifu? Twende kwenye Kiingereza tena. Mtakatifu huyu mwanadamu kwa Kiingereza anaitwa saint. Saint maana yake ni mtu aliyeokolewa kwa neema au amekombolewa kwa neema, yuko ndani ya Kristo. Huyo ndio anaitwa saint, ndio ambaye kwa Kiswahili anaitwa mtakatifu. Tukisema ibada zinaanza saa 10 kamili, tunafika saa 10 kamili. Wewe unauza nyanya sokoni, ukifika hapo kikemea mapepo yanatoka, lakini unaweka nyanya mbili mbovu chini, juu tano zinakuwa nzima. Huo ni utakatifu. Tukiwatuma watoto kununua dagaa, unawapa za kuku, zile za kula kuku zile. Tunakuta nyumbani wa baba tunafika dagaa za ajabu. Yaani dagaa zile ni za ajabu, watu ungeziungaje zinakataa. Utakatifu manake hajawahi kukosea, hakoseagi, hatakuja kukosea. Ndio maana Biblia ya Kiingereza imeweka makundi mawili, kwamba mtakatifu huyu Anaitwa holy. Holy maana yake ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu anaitwa saint. Saint ni aliyekombolewa kwa neema, yuko ndani ya Kristo. Aha. Yesu mwenyewe alisema hivi, mimi ni mti mbichi, alafu sisi ni miti. Maana yake ni sisi tuna mapungufu, lakini Mungu anaishi na sisi kwenye mapungufu hayo hayo. Na ndio maana kwenye utakatifu wetu anasema utukufu hadi utukufu, kwamba utukufu ulionao hautoshi. Utukufu hadi utukufu. Haleluya. Ehe. Kwa ndio maana ya utakatifu, lakini haina shida. Tuweke hiyo hiyo. Hapa ndipo penye subira wote. Sisi ni watakatifu. Lakini utakatifu matendo yako. Mungu akasema kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Mungu mwenyewe anasema, najua mna nguvu kidogo, lakini mna heri kwa sababu mnalisoma neno langu na kulishika. Tuna nguvu kidogo. Zingine ziko wapi? Zingine zipo kwa watoto. Umwana homa jinkolile ulikunenda ibadani. Ibada unaahirisha. Homa imemshika mtoto, inabidi ibada uahirishe, kimbia naye hospitalini. Ndio jana ulianzisha kwenye mazoezi ya kwaya, tunakutegemea hapa mwenzangu. Yeah. Hii. Hakuna shida, lakini ila ndani ya Kristo kuna raha. Ndani ya Kristo kuna nguvu. Kwa naomba matendo yako huko yamtangaze Yesu. Haleluya. Leo mchungaji wetu huyu ni mchungaji wa saba tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni mchungaji wetu wa saba. Kwa nini wa saba? Nataka nikupangie hapo. Mchungaji wa kwanza alikuwa ni Adamu. Sema muda hautoshi, mimi napenda tungefundisha hata kwa ubao. Nikuchoree. Mimi naweza nikakuchorea Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Nikaichora kwa haraka haraka kwamba story ikapita hapa, ikaanza hapa, ikafika hapa, ikaja kugotia hapa. Kwa hapa ilipogoti, imegotia kwenye Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Kwamba Mungu anatupa onyo sasa baada ya kuta mwanadamu huyu amekengeuka. Kwa Mungu ameleta wokovu. Anasema enyi watu wangu tokeni wapi? Babeli. Msishiriki dhambi zake, msije mkashiriki mapigo. Kimbilieni mlima wa wokovu. Kimbilieni mlima Sayuni. Haleluya. Haleluya. Mchungaji wa kwanza kabisa, nataka nikupangie hao saba. Huyu wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Adamu. Ni mchungaji wa agano la Mungu. Adamu. Adamu amepita, amepita Adamu. Sema hapo sisimuli, maana story nzuri kweli hapo. Akapita Adamu, akaishia sehemu kile kijiti. Mungu akamkabidhi nani? Nuhu. Kwa Mungu mpaka akateketeza yule mwana. Tusipige hesabu hizo. Kwa Nuhu pameishi pakafika kwa Ibrahimu. Mungu aliteua wachungaji wengine hapo. Ibrahimu hakuishi na mfumo wa nani? Wa Nuhu. Wala Nuhu hakuishi na mfumo wa nani? Wa Adamu. Haya. Ibrahimu naye kijiti akamkabidhi Musa. Ni Mungu anachagua watu ili tu mtu huyu apate wokovu. Ili mtu huyu akombolewe. Mungu akamchagua nani? Akamchagua Musa kutoka kwa Abraham. Ameishi na Musa kuwatoa wana wa Israeli kule kumtangaza Mungu. Ibrahim ndiye alitangaza Mungu wa baba yake kule kwanza. Ile miungu alikuwa anaabudu misanamu sanamu kule. Kutoka kule kaingia kwa Musa. Musa ameishi kwa wana wa Israeli kule, kawafikisha sehemu. Kile kijiti Musa kikaishia njiani. Kile kijiti akakabidhiwa nani? Yote anatafuta mwanadamu huyu huyu. Kile kijiti kikabidhiwa nani? Yoshua. Yoshua ameishi na kile kijiti. Yoshua ni mchungaji wa tano. Ameishi na kile kijiti Yoshua. Yoshua naye kaishia njiani. Akakabidhiwa nani? Yoshua ni watano. Akafuata Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji Mungu amempa kijiti. Amempa, naye anakahubiri Injili, anatangaza Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja. Yesu akaja. Na historia yake ni nzuri sana. Mpaka ambapo Yohana Mbatizaji alikengeuka na penyewe papo, lakini muda hautoshi. Haya, kakabidhiwa nani hapo? Alipotoka Yoshua kakabidhiwa Yesu. Yesu ameishi, Yesu ameishi, Yesu amefariki, tumemuua wenyewe. Kwa Yesu. Yesu ni mchungaji wangapi nimesema? Wa saba. Wa sita alikuwa ni Yoshua, ni Yohana Mbatizaji. Yesu alikuwa ni wa saba. Kwa wa saba huyu Yesu ameishi, tukamuua. Lakini kazi ya Mungu inaendelea. Kwa wenzetu wale wa nyuma wakina Yohana Mbatizaji walikuwa wanahubiri habari za ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Haleluya. Lakini sasa hivi tunahubiri, wachungaji wanahubiri ujio wa pili wa Yesu. Kwa kazi ile ile aliyokuwa anaifanya Yohana Mbatizaji, kwa ikahamia ndani ya wachungaji. Kwa maana Yohana aliishia njiani hakumaliza. Kwa Mungu akarudisha kwa Yohana tena. Yohana hayupo. Kwa Yohana wetu wa sasa ni wachungaji wetu. Kwa Wachungaji wetu kwa sasa tunasema ni Yohana mpya. Kwa mchungaji wetu ni Yohana wa saba mpya. Vipi? Yohana alikuwa anabatiza, mchungaji wetu habatizi. Vipi? Hasemi yupo ajaye ambaye sistahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Mchungaji wetu hasemi. Anasema atakaye kuja yeye ana mamlaka ya kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Manake Roho Mtakatifu manake ni uzima wa milele. Kwa moto. Moto maana yake ni kuzimu, ni jehanamu. Kwamba Yesu ndio mwenye mamlaka ya kukubatiza motoni, wewe hukufaa. Wewe hufai motoni. Ndio batizo mbili hizo. Ya kwanza Roho Mtakatifu, maana yake uzima wa milele. Ya pili jehanamu. Haleluya. Ya pili jehanamu. Tumalizie pale. Tulisema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tulieleza vizuri Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Tumalizie ile story. Kwa nini sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa? Tulisema kwa mawazo yako. Kwa mawazo yako, sio yangu, yako. Mimi nataka nikufundishe upya. Mawazo yako. Tumesema Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Wa pili ni mke wake. Wa tatu ni nani? Wa tatu duniani ni nani? Si mtoto wa Adamu na Eva? Kaini, sio? Wa nne Habili. Tunarudia somo ile wale ambao wakuwepo asubuhi wajue tulianzia wapi wenzao. Tusiwache njiani jamani. Ndio maana nilikuwa narudia kwa sababu ya wao ambao hawakuwepo asubuhi. Haya, wa nne ni nani? Ni Habili. Kwa duniani pana watu wangapi? Wanne. Mmoja amemuua ndugu yake uwandani. Mungu akamtokea kule akasema, kwa kosa ulilolifanya, nazungumza mkato mkato tu, utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Dunia tumesema ni nini? Dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Yesu. Na huo ulimwengu tumeutengeneza wenyewe. Yaani dunia tumeitengeneza. Kwa dunia ni waliomkataa Yesu, lakini nchi ni waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mbingu ni nani? Ni Mungu ndani ya wachungaji, au ni wachungaji wenyewe. Utakuwa kutangatanga duniani kote. Mungu anamwambia nani? Kaini. Ha, Mungu, sasa nitakuwa kutangatanga dunia. Tumesema dunia ni watu. Kwa kosa alilofanya maana akajikuta yuko dunia, amedondokea duniani. Utakuwa kutangatanga duniani kote. Kwa hiyo Mungu, adhabu ulionipa imenikulia kubwa, ni kubwa sana. Naomba unipunguzie kwa kweli. Kwa Mungu alichokifanya akasema hakuna shida, nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu huyo mtu, Mungu anasema ili mtu yoyote atakayejitokeza kukuzuru, kukuua, itampa adhabu mara saba. Hivi mtu yoyote ni baba na mama? Maana kule nyumbani wamebaki baba na mama sasa. Kwa Mungu anaongea na Kaini huku kuanda, ili mtu yoyote atakayejitokeza kuwa mtu. Kwa nini akusema baba yako na mama yako atakuwa? Akasema ili mtu yoyote atakayejitokeza kukua nitampa adhabu mara saba. Bado jamaa aligoma kurudi kijijini kwao kwa kosa alilofanya. Akatoka pale akaenda nchi nyingine. Tumesema nchi ni watu. Sema Biblia inatusumbua sana namna kueleza jamani. Unajua hata safina tukianza kueleza safina, safina ilikuwa na ngazi tatu. Zile ngazi tatu za safina maana yake hii. Ngazi ya chini akaweka wanyama. Ngazi ya juu wakakaa watu wale nane. Ngazi ya katikati wakakaa watu nane. Ngazi ya juu wakakaa ndege. Mnajua maana yake? Aha. Ile safina kule chini wanapokaa wanyama, wanyama ni watu wasiomjua Mungu. Wale ambao bado hawajapuliziwa pumzi ya uzima ni wanyama. Tafsiri ya ile katikati, wale watu nane ni watu ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu, ambao ni mbingu na nchi. Wale katikati ni binadamu au watu waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Juu kwenye ndege kule juu, tafsiri yake wale ndege ni roho, ni roho. Aha, ndio maana Mungu akasema ingiza saba saba wasafi, alafu wawili wawili wachafu. Unajua maana yake Mungu hapo anapofanya. Mungu hakumuumba. Mungu alimuumba Lucifer, hakumuumba shetani. Shetani ni baba wa uongo, wa huo uongo. Lakini Lucifer Biblia inasema alikuwa anaitwa nani?
Mbeba mwanga, nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Lakini nini kiliingia ndani ya Lucifer? Nini? Nini leo kimeingia ndani yako wewe ili utoke kwenye uhalisia wako? Nini? Ni ile roho nyingine. Na lengo la Mungu kumwacha shetani aendelee kutunyanyasa. Lengo la Mungu. Kwa sababu alikuwa anaweza kufuta kila kitu kwenye safina ya Nuhu. Lakini akasema ingiza wanyama saba saba wazuri na wawili wawili wachafu. Maana yake ile roho chafu, yani zile ni mbegu. Kwa ile roho chafu iendelee kuishi. Mwanadamu huyu aendelee kuishi kwa machagulio, Mungu au shetani. Lengo la Mungu ni hilo. Mungu anataka utii. Ili utii upatikane, nini kifanyike? Mtu mmoja akaniuliza, tunda la katikati ilikuwa ni mti gani? Tunda la katikati. Namwambia kama ni maembe, yalikuwa maembe matupu. Kwa Mungu anajaribu kuangalia kama mwanadamu huyu ni mnyenyekevu, ni msikivu. Huyu niliyemuumba huyu sasa, huyu ni msikivu. Usile matunda yote ila ukula. Haya kula, usile huu. Kula yote haya ila huu usile. Lakini ni hayo hayo. Humu kuna nini? Mbona yanafanana? Kuna nini? Mwanadamu akara Bwana. Akara. Hey. Mungu ina maana aliweka 100% Adamu hata thubutu. Hata thubutu. Kwa kukosa hekima na heshima ya kumsikiliza Mungu. Akara Bwana. Mungu amekasirika pale kwamba mwanadamu huyu niliyemuumba kwa thamani amenikosea kiasi. Akala. Sawa na mama ndani ya nyumba umeweka sahani zako, na sahani mnawekaga, sema wanangu hizi msiguse, hizi msiguse. Lakini ukitoka wanachukua. Utakapogundua wanachukua, siku imepasuka hiyo sahani. Na una watoto wako hata kufungua msifungue humu. Sasa zimepasukaje? Ni panya walipita. Tayari ile sahani ikichukuliwa, manake moyo wa mama umevunjika kwa mtoto huyu, hautamwamini tena. Ndivyo Mungu akagafirika baada ya kuona tumekiuka sheria yake. Mungu akasi kwamba mwanadamu ina maana haaminiki. Na ndio maana anasema moyo wake ni wa nyama, mawazo yake siku zote ni mabaya tu. Kwa mwanadamu huyu sitamwangamiza tena. Kwa mwanadamu huyu ataangamizwa kwa matendo yake mwenyewe. Kwa wewe hautaguswa na Mungu kabisa. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Ufunuo 14, 12, 14, 13. Heri wafu wafao katika Bwana. Pametajwa vifo viwili. Heri wafu toka dhambini, tena wafao katika Bwana. Hawa waliokufa katika Bwana wana thawabu kubwa sana. Ndio wale Biblia inasema kutakuwa na ufufuo wa kwanza na ufufuo wa ngapi? Wa pili. Ufufuo wa kwanza una thamani. Watakaofufuliwa mwanzoni ni wale waliokufa katika neno, waliokufa wakimpambania Kristo. Lakini wale waliotoka huku wameingia ndani ya kanisa hawataki kuijua karama yao, alafu wakifa, jehanamu hawaendi, ila kifo chao hakitakuwa na thamani. Mwenye kifo chenye thamani ndani ya Kristo ni yule anayepambana kwa ajili ya mwingine, anayesema hapa watapokaa baba pawe safi, na atakayesema hapa, yani mtu una kazi, gari ya mchungaji iwekwe mafuta, yani una kazi huyo, wewe unapambana na mwili wa Kristo. Biblia inasema hawa watu watafufuliwa ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa pili ni wale waliokoka tu, wameokoka. Hata kigongo na bajaji, huyo ni mbinguni moja kwa moja. Lakini atafufuliwa ufufuo wa mwisho pamoja na watenda dhambi, lakini ataenda mbinguni huyo. Je, unataka kifo cha kawaida ufufuliwe mwishoni au kifo cha sasa ukimpambania Kristo? Naomba swali. Hey. Naomba swali. Mumeelewa? Sasa wanadamu huwezi kujua ameelewa hajaelewa. Maana kukaa kimya maana yake ameelewa, au kimya hajaelewa. Mumeelewa?
Muda akatoshi jamani, nimewapenda nyinyi. Yaani moyo mlionionyesha hapa wa ukarimu, kiukweli nitamani niendelee kubaki. Kwa nini kasiku kamoja tu ka leo leo? Ingetakiwa hata siku mbili eti tungeanza hata jana tumalize leo. Lakini hapana, kila kitu Mungu anapanga mwenyewe. Tunapanga sisi, lakini anapanga vya kwake. Nataka kusema nawe, naomba tusimame. Nawe, nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Yesu, sema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu,
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Yoyote anayesema mimi nina tatizo, yoyote anayesema mimi nina shida, apite mbele. Baba hapa tutafanya maombi naye.
Nawe nataka
Yoyote anayesema mimi nina shida, apite mbele.
Na wewe Bwana,
Nataka kusema nawe, nawe,
nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Hakika wewe ni mzuri. Kwa ishara hii kweli wewe ni mzuri. Mimi nilifikiri na kupenda peke yangu, kumbe tuko wengi. Hakika tunatiana moyo ndani ya kujenga mwili wako. Kwanza kwa mchungaji wetu wa mahali hapa, yeye ndiyo chanzo cha pumzi yetu, yeye ndiyo chanzo cha nguvu zetu, yeye ndiyo chanzo cha kutufanya sisi tujivune ndani ya Kristo kwa moyo mzuri ambao umeuweka ndani yake. Hakika unajidhihirisha waziwazi kwetu. Tunakushukuru sana Jehova, neno lako limepita mbele yetu. Umetufunza namna ya kukurudia wewe, umetufundisha namna ya kuishi kwenye misingi yako. Tutaenda kurekebisha tabia zetu kuanzia sasa kupitia neno lako. Tutaenda kuishi maisha yanayokupendeza vitongojini kwetu huko. Asante kwa viongozi wote wa kanisa. Wengine hatufahamiani, lakini wameonyesha moyo wa ukarimu kwa kweli. Naona namna unavyojidhihirisha kwao. Huu ni upendo wa agape. Asante kwa viongozi wa sifa, wamefanya kazi yako kwa uweredi. Hakika wape maarifa zaidi, wape mbinu zaidi, maana wanatamani kukutumikia zaidi, wanatamani kukujua zaidi kwa huduma uliowapa wewe, kama unavyosema kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, unasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanya matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Naomba leo kwa sadaka hii ya watumishi wako waliohudhuria hemani mwako, wameacha shughuli zao, wengine wangekuwa kupalilia mashamba yao, wameacha, wamesema Mungu kwanza, Mungu kwanza. Hata mimi nasema Mungu kwanza, Mungu kwanza. Tunakushukuru sana Mungu. Komboa familia zetu. Wengine watoto wao ni walevi, wavuta bangi, wacheza kamari, wazazi wanaumia mioyoni mwao, wakasa wakina mama, vitovu vinauma wanapoona watoto wao wanapotea. Vitovu vinauma wanapoona watoto wao wanapita njia isiyofaa. Vitovu vinauma. Wafunge mkanda, warudishe watoto wao. Kwa sadaka hii, kumbuka mashambani kwao. Wengine hawakuwa na mbolea, lakini wakavune, wakavune Jehova.
Amen. Tunaweza kuongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ndiyo. Tunashukuru mgeni wetu, Mungu akubariki kwa kuja kwetu. Ni hakika wamekuja kwa Baba. Tunashukuru sana kwa wageni wetu kutoka Church of God hapo. Mungu awabariki sana kwa kuitikia mwito hata kama kwa haraka. Tuseme tu kwamba mmekuwa ndugu zetu. Basi mtaturudishia shukrani zetu kwa mchungaji kwamba tunasema asante, mmetutia moyo na Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa muda huu sasa, nafikiri muda sio rafiki. Hiyo niseme tu kwamba asubuhi nisema kwamba uongozi utafika pale msibani kwenda kutoa faraja.